Tangia jana tumekuwa mahakamani tunasikiliza maombi ya kutaifisha mali za DECI ambayo ni maombi namba 42 ya mwaka 2019 ambayo inasikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Magoiga. Waleta maombi ni mkurugenzi wa mashtaka kwa niaba ya Jamhuri, lakini wajibu maombi ni Mtales na wenzake wanne, wale waliokuwa wakurugenzi wa DECI. Na jopo langu nililokuwa naliongoza nikisaidiwa na Paul Kadushi, wakili wa serikali mkuu, Shedrack Kimalo, wakili wa serikali mwandamizi, pamoja na Theophil Mtakiawa, wakili wa serikali mwandamizi. Kama nakumbuka, DECI ilitikisa kipindi kile cha miaka ya nyuma 2007 mpaka kwenda huko mbele, watu wanasema wanapanda DECI, wale walikuwa wanacheza upatu. Walitiwa hatiani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambako hakimu pamoja na mambo mengine alielekeza zile fedha au mali za DECI zirudishwe kwa wale waliowaita wapanda mbegu. Ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka au mkurugenzi wa mashtaka kwa niaba ya Jamhuri hakuridhika na huo uamuzi, akakata rufaa kwenda Mahakama Kuu. Ilipofika Mahakama Kuu, bado Mahakama Kuu ikaamuru kwamba kesi hiyo kesi zile fedha warudishiwe watu waliowaita kwamba innocent owner, wale waliopanda mbegu. Lakini kuna vitu pale pale nilivibaini kwa sababu ya vitu ambavyo nimeshaviona huko nyuma kwamba kuna watu walianza kugushi, na ndio maana mimi mkurugenzi wa mashtaka nimelazimika mwenyewe kuingia mahakamani pamoja na mawakili waliopo. Si kwamba siwaamini, nawaamini sana, wanafanya kazi vizuri sana, lakini kwa aina ya mambo yaliyokuwa yanaendelea nikasema lazima niingie na mimi mwenyewe niwepo nijue kinachoendelea. Nimefanya hivyo kwa sababu wa kwanza tukiwa tunatafuta kukata rufaa mahakama ya rufaa, waligushi sahihi ya Theophil Mtakiawa, wakili wa serikali mwandamizi, kuonyesha kwamba mimi mkurugenzi wa mashtaka nimeondoa nia yangu ya kukata rufaa mahakama ya rufaa, kitu ambacho sio kweli. Wakashindwa kuelewa kwamba kipindi hicho wanafanya hayo, Theophil Mtakiawa alikuwa Tabora anaendesha kesi nyingine. Kwa mujibu wa sheria ya kanuni ya adhabu kifungu cha 171 kifungu kubwa A, yeyote anayecheza upatu anafanya kosa la jinai. Na wao wamekuja wanasema wamecheza upatu. Nikasema vizuri, mumejileta. Mimi kazi yangu ni kushtaki. Na nyie kwa sababu mmekuja mnasema mlicheza upatu miaka hiyo, lazima niwashtaki. Kipindi kile tusingeweza kuwashtaki watu 700,000 waliokuwa wamecheza upatu. Sasa unapojitokeza leo, ukijitokeza leo mmoja, nakwambia twende tukakutane Kisutu. Kawakamata, tukaenda nao, wakaojiwa na mambo yao tutaendelea nayo taratibu. Na yeyote atakayekuwa anakuja mimi naendelea naye tu, anaambie kwa nini alicheza upatu. Mambo mawili tu. Kwa hiyo nawataka wote wanaojiandaa kutaka kupata hizo fedha kiujanja ujanja waje tukutane Kisutu au kwenye mahakama yote ile. Sisi tuko tayari. La waziache, kwa sababu mimi sijachoka kushtaki watu, nitaendelea kushtaki nao mawakili wa kutosha wa kuendelea kufanya hizo kazi. Ni kwa nini tunasema hizi fedha ni mazalia ya uhalifu au ni fedha ambazo zinahusiana na uhalifu? Kwenye viapo vyetu tulivyoviwasilisha mahakamani, kuanzia uamuzi wa Kisutu, ushahidi uliotolewa Kisutu unaonyesha dhahiri wazi kwamba DECI haikuwa na kazi nyingine yoyote iliyokuwa inafanya hapa nchini isipokuwa kufanya shughuli za upatu. Sasa wakili amejitahidi kupinga na mmemsikiliza alichokuwa anapinga. Sitataka kuingia huko, naomba niachie mahakama ifanye uamuzi. Lakini wito wangu, wale wote wanaojishughulisha na upatu sitawaacha salama. Wale wote wanaojitia kimbelembele kwa sababu wameona mfupa una au wamechinja kwa jirani, wamechinja ng'ombe na yeye anataka aje atoke na mguu au na paja la ng'ombe, basi hilo paja atalilia aidha Kisutu gerezani au sehemu yote ile. Waache tamaa zisizokuwa na maana. Na nina hakika kuna kesi nyingine ambazo tayari zinazohusiana na upatu tumeshataifisha fedha. Kuna kesi ya Lifalo na kuna nyingine ambazo ninazifahamu zinaendelea. Muda ukifika nitawaambia. Ninajua kuna moja ina fedha nyingi kuliko hata ya DECI ambayo tayari tumeshazizuia. Sasa wakati ukifika nitawaambia.